Mapema hii leo nilikueleza taarifa juu ya HARMONIZE ambaye yuko kule visiwani Zanzibar, lakini Diamond Platnumz pia akaelekea huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukamilisha albamu yake, na ikaonekana huenda wawili hawa baba na mwana, niweze kusema hivyo, wanaweza kukutana tena huko visiwani Zanzibar kwa kile kinachoonekana kwamba wamekwenda kwa shughuli za kimuziki. Lakini Diamond Platnumz kama nilivyokuambia katika posti ya awali kwamba amekwenda kwa ajili ya kukamilisha albamu yake na HARMONIZE kwa ajili ya harakati mbalimbali za kimuziki. HARMONIZE ndio alianza kufika huko visiwani Zanzibar, na mapema hii leo Diamond Platnumz pia na producer wake S2 Keys na baadhi ya watu wake wa karibu wakiongozana huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya makamilisho ya albamu yake hiyo, ambayo yeye mwenyewe anasema kwamba anaposema kwamba albamu inakuja basi muziki mzuri unakuja. Na kama nilivyokuambia, HARMONIZE yeye alikuwepo huko visiwani Zanzibar, na sasa nikwambie kwamba HARMONIZE tayari ameshaondoka visiwani Zanzibar na ameelekea nchini Kenya. Kupitia posti aliyoweka katika Insta story, HARMONIZE ameandika "Nairobi we here", na katika posti nyingine HARMONIZE ameandika "My album is done, time to fix Nairobi, what's up", akiandika hivyo HARMONIZE. Unaweza kusema kwamba album zimechachuka, maana Diamond anaelekea visiwani Zanzibar kumaliza albamu yake, ambapo HARMONIZE tayari anakuambia ameshamaliza kuandaa albamu yake na anaelekea sasa Nairobi, na kuachia video zinazomuonesha HARMONIZE akiwa anaelekea Nairobi. Lakini usisahau kutoa maoni yako na kujadili kile ambacho umekisikia na kile ambacho kipo hivi sasa kwa watu mbalimbali, kwa wasanii mbalimbali kutoka nje ya nchi, wengine wako Afrika Kusini kwa ajili ya kumaliza albamu zao. Diamond Platnumz ndio hivyo ikaelekea huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya kumalizia albamu yake, lakini HARMONIZE akielekea huko nchini Kenya. Comment hapo chini na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.